Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Unapokuwa unafanya maombi, pengine unahitaji fulani kutoka kwa Mungu. Aidha unaumwa kwa muda mrefu, ama kuna sababu yoyote ambayo inakufanya wewe umwombe Mungu. Ewe mtumishi wa Mungu, usiache kuomba kwa kumkumbusha Mungu mambo ambayo umetenda, mema ambayo umetenda. Mwambie Mungu, kumbuka wakati ule mimi nilikuwa nikiwahi kanisani. Mwambie Mungu, wakati ule mimi nilikuwa na kutumikia kwa kuhubiri. Mwambie Mungu, Mungu, wakati ule nilikuwa nikijitoa kwa sadaka na matoleo ya namna mbalimbali. Nimelisha wafungwa, nimelisha wajane, nimekutumikia kwa kulisha mayatima. Mwambie, e Mungu, kwa jambo hili ambalo linanisibu, ninaomba utende kwa sababu mimi nilifanya kazi yako. Mwambie Mungu, msihi Mungu kwa ushindi. Najua Bwana wetu Yesu Kristo, yeye si kiziwi wala si kipofu hata asisikie. Yeye ni Mungu ambaye yupo karibu wala hayuko mbali, atakusikia. Mwambie Mungu, mwambie Mungu kwa ujasiri, mwambie Mungu kwa ujasiri wote. Mwambie Mungu, Mungu, kumbuka kazi ile niliyoifanya. Mimi ni mchungaji na sasa nipo kitandani, nimeugua kwa muda mrefu. Mungu, kwa nini? Mwambie Mungu niponye, mwambie Mungu niponye, mwambie Mungu, yeye anayesikia atakuponya na kushughulikia matatizo yako bila kusita. Mwambie Mungu kwamba mimi nilikuwa najenga nyumba yako, nimejenga nyumba yako kwa nguvu zangu, kwa pesa ulizonipa, nimefanya kazi yako. Mwambie Mungu, kwa sababu nimefanya kazi yako, ninaomba unipe mke mwema. Kwa sababu nimefanya kazi yako, ninaomba unipe hitaji hili la msingi. Mwambie kwa ushindi, mwambie kwa ushindi bila kusita. Mwambie Mungu, Mungu, kwa hili ninaomba utende, kwa sababu mimi nimefanya kazi nyingi. Maana Yesu Kristo anasema kupitia ile Isaya sura ya 41 mstari wa 21, Biblia inasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Haleluya! Hii Biblia ambayo inakusihi ulete hoja zako zenye nguvu, na hoja zenye nguvu ni kumkumbusha Mungu juu ya yale uliyotenda, yale ambayo umemtumikia kwayo. Mkumbushe Mungu, mwambie, msihi, mwambie kwa moyo wako, yeye atakusikia. Tamka kwa ushindi, nami ninakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu Mnazareti uliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya ndugu huyu, na kwani ninajua wewe ni Mungu unayeweza kutenda yote, na ni Mungu ambaye unaweza kumponya na kumsaidia katika hitaji hili analo kuomba. Ninaomba Bwana ukamtendee sawasawa na haja ya moyo wake, maana ametenda mengi katika maisha yake ambayo yanakuhusu wewe. Ninaomba umsamehe dhambi zake zote alizozitenda. Kumbuka yale ambayo amefanya ni mengi na yanayofaidisha ufalme wako wa mbinguni. Bwana, ninaomba umsaidie, mwepushe na hila zote za shetani, mwepushe na nguvu zote za kuzimu, mkinge, mlinde, mtunze, msaidie, mwongoze kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe unaweza yote. Haya nimeyaomba ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ndugu ambaye umeomba pamoja na mimi, Mungu akubariki sana. Usiache kuwasiliana nami kwa message ama WhatsApp au kwa simu nambari 07866142 mwisho 10. Mungu akubariki sana sana, na usiache kusubscribe kwenye channel yetu hii ya YouTube ili uweze kupokea mambo mengine ambayo yatakujenga kiroho. Mungu akubariki sana sana. Amen.